Kwa huyu mtu mzima ambaye atakuwa na, yaani tuseme umri ushakwenda, umri wake ushakwenda, lakini ambaye umesema kwamba haihitajiki tena yeye kufunga, inabidi asimame kwa umri wake ambao ushakuwa mzima, lakini uwezo wa kulipa fidia hana, yeye mwenyewe hali yake uchumi sio mzuri, hata familia yake vile watoto wake ambao wanawategemea vile hali zao zinakuwa, huyu anachukua.
Hali ikiwa kama hivyo, yeye kama yeye, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Ikiwa kweli imethibiti yeye mwenyewe hana uwezo na pia jamaa zake hawana uwezo, ingawa ni jambo ghairu mutasawwar, ni jambo ambalo haliwezi kupigika picha, ni masala tunayazungumza tu, lakini haiwezi kupigika picha. Kwa sababu gani? Katika moja ya ndugu zake huyo bwana huyo ni waumini Waislamu. Katika moja ya ndugu zake huyo bwana waumini Waislamu, na sisi tumeambiwa kwamba unsur akhaka dhaliman au madhluman, mnusuru ndugu yako ambaye unamwona anadhulumu au unaona yeye anadhulumiwa, una namna yote ya kumnusuru, mnusuru. Sasa huyu bwana yeye anatakiwa afunge Ramadhani, lakini umri ushaenda, anatakiwa atoe fidia, hana cha kutoa fidia. Kuna mmoja katika jirani, jamaa, marafiki wanajua kwamba huyu anatakiwa kutoa fidia na yeye Mungu amemjalia anayo nafasi. Ni jambo zuri kufanya namna hiyo, kumtolea kwa idhini yake. Lakini yeye kama yeye, kwa mfano imetokea mtu watu wakagoma, bwana sisi hatukutolei bwana, tuna mipango yetu sisi wenyewe. Yeye haandikiwi dhambi katika hilo, kwa sababu Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi yote kwa jambo ambalo hailiwezi. Kwa maana hiyo, maana anakuwa mwenye kusameheka. Lakini ikiwa atapata uwezo siku yoyote, fi dhimatihi, ile jambo hilo katika dhima yake inabidi atoe. Au amekufa hakuwa na hali ya uwezo, hatakuwa na chochote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Ta'ala a'lam. Kwa hiyo
Katika hilo, katika la huyu hawezi mtoto akamfungia kama hana uwezo.
no, hapana, yeye kwa sababu kashakuwa si mtu wa taklifu, anaofungiwa ni mtu ambaye wa taklifu, yani mtu alikuwa na maradhi ya kupona, lakini yale maradhi kwa bahati nzuri akamfanya ndio mauti wake. Alikuwa na nafasi ya kufunga lakini hakufunga. Ndio kuna hali mbili na ikhtilafu baina ya maulama, wengine wakasema kwamba watoe, wengine wanasema wanaweza ayasuma an jamaa zake wakamfungia, lakini huyu kashakuwa tena yeye ameondoka katika taklifu, basi hana kufungiwa. Allahu ta'ala a'lam. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha.
Amin.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wila tafasir warzuqna tilawatahu ana al taraf an-nahar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam. Alhamdulillah.
Bure.
Masala msafiri Jumatatu maana inaendelea inshallah. Bismillah.